Rais wa shirikisho soka barani Ulaya UEFA Aleksander Ceferin ametembelea banda la Tanzania katika maonyesho ya kitaifa Dubai Expo 2020 yanayoendelea katika nchi za Falme za Kiarabu, ambako ameonyesha kufurahishwa na fursa za uwekezaji zilizopo nchini Tanzania. Ceferin ametoa kauli hiyo baada ya kupata maelezo kuhusu fursa za uwekezaji zilizopo Tanzania katika sekta ya kilimo, utafiti, madawa na vifaa tiba, maliasili na utalii, teknolojia, uzalishaji wa sukari pamoja na usindikaji wa mazao katika sekta mbalimbali ambazo ni kichocheo cha uchumi katika nchi ya Tanzania. Na nukuu, "Nimewahi kuja Tanzania na nikatembelea maeneo ya vivutio kama hifadhi ya Ngorongoro, Serengeti na mlima Kilimanjaro. Leo nimejua zaidi kuwa Tanzania pia ina mazingira mazuri ya uwekezaji katika sekta mbalimbali. Hii ni baraka na neema ambayo wageni wanaokuja kwenye maonyesho haya wanapaswa kutembelea banda hili kupata maelezo kuhusu vivutio vya utalii, uwekezaji na kujua uwepo wa madini mbalimbali ambayo mengi yanapatikana Tanzania peke yake," amefafanua Ceferin. Mkurugenzi wa banda la Tanzania katika maonyesho hayo, Bi Getruda Mweshemi, amemweleza Rais wa UEFA kuwa katika jitihada za kuboresha mazingira ya uwekezaji, Tanzania inaendelea kutekeleza miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuunganisha nchi na nchi jirani na pia kuboresha miundombinu katika sekta ya utalii. Kwa upande wake, mwakilishi kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Bi Latfa Kigoda amemweleza Rais wa UEFA na ujumbe wake kuwa nchi ya Tanzania inakaribisha wawekezaji katika sekta za kilimo na uongezaji thamani mazao, uzalishaji wa mafuta ya kula, uzalishaji wa sukari, nguo, uzalishaji wa madawa na vifaa tiba, mifugo na uongezaji thamani katika uzalishaji wa maziwa, usindikaji wa nyama na pia kutengeneza bidhaa za ngozi. Hakika Tanzania inapiga hatua katika mambo mengi na mpaka Aleksander Ceferin kuona fursa ambazo amehadithiwa na kuzielewa na pengine kutoa short story kipindi ambacho amekuja Tanzania. Hakika utalii wetu ni njia ambayo sisi itatufanya kufikia malengo yetu. Hakika utalii tulionao ni urithi wa miaka mingi. Mimi naitwa Sigifili Kiawike na hii ni Mandai TV Online, sehemu pekee hapa unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi.